Roger.
Yes sir.
Roger.
Yes sir. Afande.
Roger, Roger.
Yes afande.
Ya, sikupati vizuri kwa headquarters huko Roger, Roger.
Kuko sawa afande.
Oh, maendelea aje huko?
Kuko sawa afande, lakini niko peke yangu.
Kwa sababu nashindwa mbona hii kazi ifanyiki. Unasema uko peke yako?
Niko peke yangu afande.
Sasa unaona nikusaidiaje kwa sababu mimi nakuaminia sana.
Afande, nahitaji nguvu zingine.
Kwa hivyo itabidi ni kutafutie one of the backup, nikutafutie backup.
Afande.
We nani hapo kuna afande mwingine hapo unadhania tunaweza mtuma kwa hii kazi kwa sababu mkubwa hapo afisa anasema hawezi kai kazi peke yake. Ndio nakutafutia backup.
Sawa sawa afande.
Pia hapa backup. Unajua watu wanasema hapa they are very busy. The DCI wengine wako busy. Halo, unanipata?
Nakupata afande.
Acha niulize ya mwisho. We mmepata one of the mwenye mnaweza nipatia hapo hivi. Wacha nikutumie saa hii.
Nitashukuru afande.
Hii saa hii, lakini nataka ufanye kazi serious kwa sababu hii mambo ime take long sana.
Tutafanya kazi afande.
Unajua mimi nakasirika sana. Nakasirika sana kwa sababu hii kitu imenishika hadi ndani ya roho. Mimi naumwa sana. Mbona kazi ifanyiki bwana?
Afande, kazi imekuwa ngumu lakini tutajaribu.
Unajua ukiendelea na hiyo mchezo mimi naona nikivuta nyinyi kazi. Roger, unanipata?
Nakupata afande.
Nikivuta nyinyi kazi kwa sababu unajua hii kesi ni very serious na hata mimi naweza jipata kwa shida. Eh? Backup ndio hii nakuletea saa hii saa hii. Nimeshatuma ripoti inakuja saa hii sana.
Afande, haraka kidogo, haraka kidogo tu confirm hawa vijana kama walikuwa huko ndani bado.
Wacha nakutumia backup saa hii saa hii. Na umake sure kazi imefanyika vizuri. Usiniangushe kijana yangu, nakutambua sana.
Yes sir.
Just hope. Roger, Roger, Roger.
Afande, nakupata.
Inakuja in 5 minutes.
Sawa sawa. Ah, vijana sasa ona sasa. Vijana sasa wanataka kuniharibia kazi. Sasa nitafanya nini? Eh? Sasa baya sana. Pige simu. Eh. Hai. Shiki simu. Eh?
Afande yuko namna gani?
Ah, afande, wewe ndio umetumwa?
Mimi mkubwa amesema nikuje niangalie kazi iko namna gani huku. Kuna kesi nasikia ni ngumu.
Kazi iko sawa? Kazi iko sawa, lakini kuna issue mbalimbali za hapa na pale zinatusumbua kuhusu kazi.
Gani hiyo tena?
Kwa hivyo ninaleta shida.
Ninaleta shida.
Hata ukiniona hapa niko stranded.
Okay. Kwa nini tena stranded?
Nashindwa nitafanya nini, lakini umefanya mzuri kukuja.
Asante.
Sasa tulia tulia kidogo, sababu tumekuwa na afande mwingine lakini amedisappear, sijui ameenda wapi. Kwa hivyo itabidi tutulie tulie, alafu tutaenda hivi.
Haina shida afande. Sisi tunaenda ile.
Nitakuonyesha vile tutafanya kwa sababu ya kazi.
Asante.
Hii kazi imekuwa ngumu.
Imekuwa ngumu.
Kazi imekuwa ngumu, haikuwa rahisi hivyo.
Itakuwa sawa tu. Kazi itakuwa sawa.
Imekuwa ngumu. Haikuwa rahisi hivyo.
Kazi itakuwa sawa tukiwa hapa.
Kwa hivyo ninashuku ule afande mwingine amekuwa msaliti, lakini tutafanya kazi.
Oh, hii ingine inakuwa nayo kumsaliti.
Hii mwingine hii imekuwa msaliti.
Ai, gisu hiyo ni
Ameniwacha pale.
hii kwa hii kona hii.
Ameniwacha pale akaenda.
Hiyo imeenda kutafutana na wanawake hiyo.
Hii ni wanawake kweli?
Hiyo hakuna njia ingine, hiyo ni ukora inaleta hapa. Imbone na hapa wewe.
Sasa tutatumia plan nyingine.
Haina shida afande.
Tumia plan nyingine.
Mimi hiyo lazima kazi ifanyike.
Lazima ifanyike kweli.
Lazima hii kaunti leo watatujua.
Sasa tumekuwa na kazi hapa. Hizi ploti zote tumekuwa na kazi huko.
Hiyo vijana nasema ilikuwa upande gani?
Tumefanya kazi hii area yote ni wakora.
Hii area yote ni wakora.
Hii area yote ni wakora. Sasa
Kwanza hii ingine nasikia ilikuwa jana hapa inaleta shida ni gani?
hii vijana Beka hii.
Hii vijana ya hapa ya Beka hii hapa chini.
Beka ingine Brayo. Sasa
Hii mfupi mnono hii.
wanatafutwa na kuna kijana.
Hii afande lazima hiyo itakamata.
Kuna kijana metu.
Hiyo itakamata leo.
Hiyo lazima tukamate.
Hiyo lazima.
Hiyo lazima tukamate.
Wacha tufanye.
Kwa hivyo kuna hii kijana ilikuwa inaitwa Beka na kuna hii Brayo.
Na hii peta. Hii Brayo, hii kijana, hii mama hii hapa chini.
Unajua wewe hujui hii kijana hii mama.
Hiyo lazima ikamatwe. Siku ile tena ilikuja hii wakatetea yeye.
Hii kijana inaweka bunduki kwa kiuno bwana.
Hii kijana imeanza madharau namna gani wewe?
Sasa tumekuwa na kazi. Hata mimi isingekuwa hivi vile niko. Hawa vijana wangekuwa walimaliza kitambo. Tumeng'ang'ana nao hapa.
Hiyo lazima iwekwe ndani. Hiyo tutakamata leo.
Tumeng'ang'ana nao hapa. Leo lazima tukamate.
Leo lazima.
Mimi nakuaminia.
Hii imesema inaingilia ile ploti hapa chini.
Hii hapa. Hapa.
Hiyo lazima tunaendea hiyo. Hiyo saa hii.
Uko sawa?
Saa saba sisi nakamata.
Saa 7.
Saa saba nakamata. Sina kulanga rangi hapa ndani.
Sasa fanya hivi. Siko sure. Sababu tulikuwa hapo tukafanya msako kidogo tukatoka. Ni kama walienda. Sasa tujui kama huwa wanakuja.
Afande hiyo lazima itakamata. Hiyo hakuna shida hapo.
Sasa nataka tuende huko.
Tutapiga huko tuangalie vijana alafu tuone kuna majirani.
Jirani wako.
Hiyo jirani watatuambia saa ngapi anakuja.
Jirani wako. Jirani wako. Sasa nita confirm kwao.
Haya, sawa sawa.
Nione wanasema aje. Sasa afande, huyu jamaa nimesikia ule boss wa Malindi anamtumia. Na huyu mama Sifuna. Si wewe unajua mama Sifuna?
Hey, mama Sifuna mfupi hii anakuanga hapa chini mama anauza pangi sana.
Hii, sasa wanatumia huyo jamaa kwa biashara ya kuuza bunduki.
Oh, hiyo ndio maana.
Sasa amekuwa na kiburi. Sasa sijui tutafanya aje. Kwa sababu
Hiyo unaona afande kitu tutafanya? Wewe utakaa hivi. Tujue huyu afande kazi yake ni gani kwanza. Huyu unajua huyu vile ameenda.
Boss wa Malindi
Huyu bosi wa Malindi anampea kazi.
anampea kazi ya kuuza bunduki na huyu mama Sifuna. Sasa wewe niambie tutafanya aje?
Afande hapa iko kisungumukuti.
Eh?
Lakini kwa hii kisungumukuti tutajua baadaye tutafanya nini, sababu kama askari mwenzetu ndiye anapewa kazi.
Itakuwa ngumu. Lakini unajua watu wengi sasa wanatumia askari kufanya vitu mbaya. Na wewe ukiwa askari uingie box utafanya vitu. Lakini ukiwa unajua ile ni nini ilikuleta kazini, hauwezi fanya kitu kama hiyo.
Lakini mtu mambo hii mambo ya Serious game hii mchezo bwana.
Na ile kitu inaharibu pia ni pesa. Unajua boss wa Malindi ako na pesa, Mama Sifuna ako na pesa.
Sasa kama mtu yuko na pesa hii mshahara yetu kidogo hapana litika nayo.
Tumetumiwa sana. Tumetumiwa sana.
Sasa itabidi hii maneno hii itaenda namna gani abantu bwana?
Sasa ile kitu iko sababu ni msaliti, sijui tutafanya aje, lakini tutaongea na mkubwa tuone vile atafanya.
Hiyo inabidi bwana, hii maneno si mchezo.
Ambapo unaona sasa, unaona karibu kazi ishe sababu ya hiyo.
Sasa itakuwa tena maneno gani hii inaendelea tena?
Itakuwa mbaya sana. Sasa hebu niambie.
Sasa itabidi hao vijana kwanza tusije hawa. Hii shughuli ya huyu mzee hii nasema hii mzee hii mtosi wa Malindi. Unajua hii watu ni pesa, pesa ni kitu mzuri lakini wanatumia pesa sisi vibaya bwana.
Wanatumia pesa vibaya. Sasa sisi tunatumika. Sasa unaona wanamtumia kuuza bunduki.
Sasa bunduki ya polisi sisi tumeshindwa na kazi, yeye anauza bunduki.
Na unaona ile bunduki anauza sisi hatuna. Kama hii bunduki sisi tunapata kwa nyumba ya hawa vijana ni bunduki kubwa sana.
Ni hii ndio hii askari nawapea.
Hii.
Hii afande, hii maneno hii itaenda mpaka lini bwana? Hii maneno inafaa stop.
Sisi tusipochunga sisi tutaisha. Tumefanya kazi hapa. Fanya kazi hapa. Kazi mingi sana.
Hii station yetu hii inamaanisha sisi hatuna mitambo bwana. Kama sisi inatoa bunduki inaenda kuuza.
Tuko sawa, hata ndio wewe ukuje, ndio wewe ukuje. Mdozi amenipigia simu. Akaniambia nakutuma unakuja. Tuko tu sawa.
Mimi nipigia, mimi nilikuwa kikombe moja na nilikuwa nakula hapa kikombe moja.
Lakini wasaliti.
Alafu nasikia simu inalia anasema nikuje nikutane na wewe.
Umefanya vizuri. Kwa hivyo hiyo kazi tutafanya leo na lazima tuhakikishe. Kuna pia kijana amepewa kazi hapa. Amepewa kazi hapa ya kuangalia hiyo maneno vile inaenda. Kwa hivyo hapa.
Hii kijana iko kijana hapo.
Hapa hivi. Kwa hivyo suna mimi nakumbusha kuna ile 100 million ilisemwa inapeanwa kwa sababu ya kushika hawa vijana.
Hiyo inabidi tuende tumuvute hiyo kijana.
Kwa hivyo sasa itabidi sisi tujitolee kama sisi, sababu si unajua sisi sasa itabidi tupewe backup ya watu wa askari sita ndio tufanye hii kazi, tukule hii pesa bwana.
Na inabidi hapa tuongezee tatu mbili. Yes, afande.
Hii mshahara ni ndogo.
Sasa hiyo ndio kukuja mzuri. Pesa mafuta bwana, pesa mzuri bwana.
Pesa ni mafuta. Tukipewa hiyo 100 million tunaweza fanyia kitu hata huko nyumbani.
Bwana, hata mtu unaweza chenga
Mama Naliaka, mama Nekesa anapata kitu hapa sababu ya
mama ndege sasa iko hapa. Kwanza mimi unajua huko sehemu huko ya kwetu Kisii hakuna mimi hakuna kitu nimeunda, niko na kagari tu kamoja.
na hapa kwetu bwana. Sasa hapa Webuye, hapa kwetu, hapa Webuye. Sasa
Ai, abandi watu tufanye kazi. Tuweze tufanye kazi. Hii mita nataka mimi.
Mita, wacha nikwambia afande, mita hata nikipewa 100,000 mimi niko sawa.
Mimi hiyo tunaipata. Aja. Mimi nataka pesa.
Watu sita sasa hii hiyo 100,000 sasa afande tunapewa nini milioni 100.
Pesa lazima abandi itoke bwana.
Tunakuwa nayo. Tunakuwa nayo. Wewe unadhani unaweza kuwa hivi kweli afande?
Ah, mimi tumbo itatoka bwana.
Hata tumbo
Unaona hata tumbo nakimbiza vijana huku mpaka tumbo inaisha, hakuna kitu.
Hata sasa ukitumwa kazi unaweza enda.
Sasa mimi naweza, wacha tufanye hii kwanza. Unaona hii kazi hii ya mita moja hii, hii lazima tuifanye.
Na sasa
Hiyo na hii vijana lazima ikamate.
ngoja kidogo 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 hapa. Haina shida, haina shida, haina shida sababu amefika, tuko na yeye hapa na lazima tuhakikishe tumefanya kazi. Yes afande. Yeah. Yes sir. Yes sir. Yes sir. Nakupata. Oh, okay, to confirm tumeingia kwa hiyo nyumba. Yes sir. Sawa sawa, wacha tu control. Asante. Mkubwa anasema tunaweza confirm kwa hiyo nyumba tuone nini iko huko. Kwa hivyo tunaweza, lakini afande, ndio twende huko. Kuna hii kijana inaitwa Jonte. Jonte, Jonte, Jonte.
Hii Jonte moja nyeusi mrefu hii.
Kumbe unamjua Jonte.
Si kijana nakamatwa juzi naleta hapa tena nika
Hii inaletwa hapo kama inatambaa na magoti hapo na ikatoroka.
lakini hakuona kijana mbaya ikatoroka ile.
Sasa Jonte ako na connection huko, amesema atatupeleka huko.
Kwa hivyo sasa ndio twende. Jonte alikuwa amenipigia simu.
Jonte huyo.
Jonte akaniambia tunaweza enda. Sasa sijui tu confirm Jonte.
Jonte lazima tuende tuconfirm sababu evidence ikipatikana hapo kwa hiyo nyumba, Jonte ndio inaweza jua venye vijana naingia sababu hii masaa hii kijana najuanga sinige anakaanga hapo karibu kwa geti yao.
Sasa hii Jonte nyumba ya mabati pale. Sasa ama nimpigie tena Jonte.
Hebu mjaribu kumgoli kidogo. Kama iko area na mwambie asiambie hao vijana venye iko. Hiyo vijana lazima ikamatwe wewe. Hiyo itakamata.
Yes man Jonte. Yeah. Ni mimi hapa Afande. Nilikuwa nataka tuongele ile story ulinipigia simu jana kuhusu kuhusu hawa vijana. Yeah. Sawa tunakuja saa hii. Usiniulize story ya afande mwingine bwana. Sawa sawa, wacha. Lakini hata hivyo tutakuja saa hizi, wacha tu tujipange tukuje hiyo next week ama kesho kutwa. Sawa. Asanti.
Sasa kijana anasema
Sasa unajua sisi ni maofisa. Hatuwezi ongea ukweli, tuambie Jonte ati tunaenda.
tunaenda.
Kwa hivyo nimemsukuma hadi next week ndio tuende saa hizi.
Hapana, umefanya kitu mzuri.
Sasa anasema walipita pita hapo.
Hiyo vijana.
Sasa haijulikani wako huko ama wako wapi.
Ama hii Jonte inaweza kuwa inaambia hao maneno.
Hii Jonte hii. Hii Jonte.
Hii vijana lazima tuende tuchunguze. Kwanza naanzanga na yeye. Unajua mimi unajua huyu kijana nikimuuliza swali lazima ataniambia. Sababu naona huyo kijana
Sasa uko na namba yake.
namba yake iko ile simu ya mama yake. Hii namba ya mama yake ndio nilikuwa nayo. Labda
Lakini mama yake wacha usipigie mama yake, atajania watajua hii maneno.
tusipigie mama. Oh yeah.
Sasa
Sasa hiyo kijana wacha si iko namba yake utanipea hapo.
Namba yake iko.
Nipea hiyo namba yake.
Wacha ni namba yake ndio hii.
Oh, hii 07 22 72.
Hiyo hiyo. Sasa hiyo ingine jijazie.
Haina ile. Wacha mimi natafutia hii namba sababu napigia huyu kijana nijue, najua ni kijana mzuri watu.
Jijazie sababu
Na kwa nini hivi? Yes. Oya, halo. Jonte. Wewe kijana uko hapo? Nataka tukutane hapo kwa hii kibanda ya huyu mama hapo mbele tuongee mbili tatu hivi nataka kukunywa chai na wewe. Oh. Saa hii kwa area kuja kitu saa hii, usikae sana. Tunakuja hivyo. Saa hii.
Umemwambia tunaenda?
Kijana nimemwambia tunaenda.
Afande, wewe unaenda huko kwa hoteli ama tunaenda huko?
Si ni karibu hapo kwa huyu mama, unajua tutaonekana huko atawekewa kijana maneno.
Oh, haina shida. Kwa hivyo sababu siri yetu ni tuende peke yetu huko bila kuambia Jonte. Nimemwambia tunaenda next week
Si umemwambia next week na mimi nimemwambia naenda saa hii mimi kwa upande yangu mimi nataka tuenda.
ama tupatie siku 3. Oh, wewe ajui kama tuko na wewe.
Hapana iko jua, yeye ajui.
Hiyo iko sawa na si tuende basi. Hiyo iko sawa, si tuende.
Sawa, tuende kama hivi.
Hey, na hawa vijana bwana.